Okay, hivi mzee ulishapata nafasi labda au ulipata nafasi ya kwenda kucheza ile movie ya Loyal Tour?
Kiukweli sijapata hiyo nafasi na naitaka, namuomba Mwenyezi Mungu siku zote nikumbukwe. Ndio maana najitahidi, silali, naumiza kichwa, nafanya performance ya hali ya juu ili nionekane. Na sasa hivi kidogo najiongeza ongeza, naanza kusoma Kiingereza kwa juhudi zangu zote, kwa sababu natafuta na mimi nifanye kazi za kimataifa. Unajua nikimwangalia yule mzee alofanya nyimbo na Diamond Platnumz, yule mzee kule Nigeria ni star mkubwa sana, na kaitwa katika ile nyimbo kana sababu. Na mimi natamani angalau siku nyingine Simba atengeneze nyimbo aniite ni perform kupita yule mzee. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na inspired.
Okay, na je unaizungumziaje labda ile movie ya Loyal Tour?
Ni kitu kizuri, ni kitu ambacho cha uweledi. Sisi watu ambao wasanii wa Tanzania hii, Unguja na Pemba na Tanzania bara, yani tumeona yule mama katugusa. Yule mama katugusa. Muda mwingi viongozi wengi wanagusa mambo ya mpira, wanawekeza kwenye mpira. Sasa hivi tumewekezewa kwenye sinema, ina maana kafungua milango, kaonesha location. Kwa hiyo ina maana watu watakuja kufanya kazi Tanzania. Sisi tutaitwa hata extra, na unajua wenzetu wazungu wanapotuita extra tofauti na sisi wenyewe kwa wenyewe tuna binyana binyana. Kwa hiyo watakuja huku, watakuja kufanya kutumia location zetu, kwa sababu wazungu idea washamaliza kwao, zile idea washamaliza. Kwa hiyo watataka kuja kutumia idea zetu ili kuwaje hapa nani Milambo alifanya nini, Mkwawa alifanya nini, sijui chifu nani. Kwa hiyo watatengeneza vitu na vitakuja, kwa sababu story wazungu washamaliza. Kwa hiyo watataka kututumia idea zetu sisi, vifaa, uwezo, uwezeshaji hakuna. Kwa hiyo mimi napenda Loyal Tour, mama kafanya, sio kitu cha mchezo. Rais wa nchi ana mabodyguard na kila kitu, kaliweka koti lake pembeni, ameenda kuperformance. Ina maana katugusa sisi wasanii wa Tanzania, katufungulia njia. Mimi nampa appreciate huyu mama, anatisha sana. Kwa bahati nzuri tunashukuru, mimi na vinasaba vya Unguja, na yule mama namjua vizuri profile lake toka yupo katika harakati zake za chama na serikali, na namuheshimu sana. Na kwa bahati nzuri ni mbunge alikuwa wa Kizimkazi. Na Kizimkazi kule kwao kuna timu mbili, Kizimkazi Dimbani na Kizimkazi Mkunguni. Hizi timu dabi yake ikicheza watu hawawani hizi timu. Na yeye yote anaweza kuwaweka pamoja na akasema nao na wakafanya. Kwa hiyo tukisema tumshukuru mama kwa vitu vingi sana. Kwa sababu neema kama ile aliyotoa alikuwa anaweza kuipeleka Kizimkazi.
Akaileta.
Akaileta huku kuionesha Tanzania. Na mimi nafikiri watu watakuja kumuelewa mama. Watakuja kumfahamu.
Okay, hivi unadhani ni kwa nini Bongo Movie sasa hivi yani iko chini sana hit kama zamani?
Kakwambia nani? Bongo Movie haiti kama zamani.
Tunaona ni sasa hivi wengi sana ni movie za nje za nje za nje, Bongo Movie sio sana hivi, unadhani kwa nini labda?
Bongo Movie tunarudi. Na tunarudi katika mifumo mingine. Wewe siku zote usitegemee mfumo mmoja. Ndio maana kocha ana information nyingi, kuna 44, kuna 34, kuna 204. Kwa hiyo Bongo Movie tunarudi kwa style nyingine. Na ndio maana ukitengeneza series yako ya kibongo, kama hujawachezesha watu magiant ambao wanafuatiliwa na watu wanawapenda toka enzi za steps, yani huwezi kupata impact. Usijui unanielewa, unanifahamu? Na watu sasa hivi wameelimika. Tunachokosa kushindwa zaidi, hatuna vitu vingine vya kisasa vya kutusaidia tukafanya kama wenzetu katika ma blue screen wanapofanya wenzetu, kuchiti kwa aina fulani. Lakini Bongo Movie imerudi na watu wanatulia, isipokuwa tu naomba Mwenyezi Mungu ajalie media nyingi tu zianze kuchukua movie, media nyingi zianze kuchukua series, ili soko liwe kubwa, watu wapate ajira, watu wapate kuwa na vitu vipya. We mfano angalia series za kwanza zilizopita, Single Mama, Shilingi, Panguso, na Tandi, zilizokuja zimeua zaidi ya zile, na zinakuja zingine zinaua zaidi ya zile, na zilizokuwepo sasa hivi zinaua zaidi, na zilizokuja kila mmoja anataka kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile. Watanzania wanalizika pesa yao, wanaenda kununua vingamuzi, wanakaa na familia zao, wana relax, wana enjoy kabisa.
Okay, hivi unadhani hizi movie za nje zinasaidia kushuka kwa soko la Bongo Movie Tanzania?
Movie za nje hazisaidii kwa sababu sisi wenyewe tulizembea, tulilizika, tukaleta umimi. Ushanifahamu? Ikawa watu hawajirejei, ni wale wale kila siku. Kwa hiyo watu walikuwa wanakosa nafasi, lakini siku hizi upcoming wanaonekana na wanafanya vizuri, ndio maana tunazalisha mazalio mapya kila siku, na mpaka sasa hivi kuna watu wanaenda kufanya sinema za nje, lakini wengine hamjui, lakini wanafanya, wanaitwa, wanashiriki. Kwa hiyo ina maana Bongo Movie sasa hivi inapanda renki na watu wanaangalia sinema za nje, kwa sababu kama narudia tena, kama watu walizembea, walichukulia mazoea, baada ya kulizika, kupata vigari, kupata vijumba, maisha fulani, akawa performance hawezi kufanya kama zilizotakiwa, alafu story inaisha, mtu hajui sinema imeishaje. Sasa hivi wakaja watu wakafanya zaidi ya vile, wakaleta series vipande vingi, watu hawalali, wakina mama wanapunguza bajeti ya nyama, wanapika maharage kwa kutafuta pesa ya kununua series. Lakini sasa hivi Watanzania washakuwa na akili, wanatujua sasa hivi sana, tunajua, na sasa hivi tunafika mbali, na zile walizokuwa wanaziangalia sana wamezichoka, kwa sababu story zenyewe ukiangalia za Kikorea, story ndio hizo hizo, visasi tu, visasi tu, eh? Alafu wao wanachiti uongo mwingine wala uelekei. Sasa watu wanapoangalia wanachoka, kwa sababu mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya vile wanavyofanya wao. Kwa hiyo wanataka ule uhalisia wetu sisi wa kawaida. Kwa hiyo mimi ninachowaambia waigizaji, madirekta, waandishi, wasimamiaji wa hizi kazi, najua wana mitaji, wajitahidi kufanya vitu vikubwa, vitu vizuri, stori za kwetu, maisha ya kwetu, wawasimamishe watu ambao wana uweledi. Kuna watu wana akili za sinema kama hizi, kama wakina Gebo, lakini wanajificha, na wataka wawatafute, wawaibue. Wamefanya vitu vikubwa, wametengeneza series za kina Ukurasa Mpya, Safari Yangu, vitu vikubwa. Waingie katika mitandao yao, Gebo wa mtaa wa Sati, waangalie huyu mtu kumbe ana uwezo huu, wawape kazi. Kuna wakina Jackson Kabiriji, kuna kina Jimmy Mafuvu, wanafanya vitu vikubwa, wanasimamia vitu. Madirekta wengine wapiga picha wapo, akina Faisal Mgaza wapo, akina 007. Watu wanajua, wana uweledi, wanapiga picha vizuri, hawana hata vyeti, lakini ni hatari. Kwa hiyo wakubali kupigwa picha na watu kama hawa ambao wana mafaili yao makubwa, wana maprofile makubwa, kina Farid Uwezo. Mimi nilikuwa naomba wakina Paulo nani wapo, waibue, wawatafute. Usione tabu kutumia hela, tumia hela ili upate hela. Diamond unaona katukimbia sasa hivi iko mbele. Kwa sababu gani? Anaenda kuzalisha soko lingine, kutengeneza maisha mengine ili na watu wamfuate, ili tupanue wigo. Leo zamani Tanzania alikuwa hamna mtu anayejua, sasa hivi Tanzania inajulikana. Wakina Marehemu Steven Kanumba ameitangaza Tanzania. Wakina Diamond na wengine wanaoenda nje, wakina Romali, Tanzania.